Unaweza ukajiuliza ni biashara gani yenye mtaji mdogo ambao naweza nikafanya na nikapata faida kubwa. Zipo biashara nyingi, lakini mimi siku ya leo nitakutajia biashara 10 tu. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, basi usisahau kusubscribe. Biashara ya kwanza kabisa ni biashara ya kuuza matunda. Unaweza ukaandaa matunda, ukayapaki vizuri kwenye container na ukapita mtaani ukauza. Lakini pia unaweza ukauza matunda ambayo hayajaandaliwa, ni matunda ya kawaida, ndizi, machungwa, nini. Biashara hii haihitaji mtaji mkubwa, inahitaji mtaji mdogo tu. Hiyo ndio biashara ya kwanza. Lakini biashara ya pili ni kutengeneza juisi ya matunda. Unaweza ukaandaa juisi ya matunda ya embe, parachichi, na matunda mengine ambayo yanafaa kutengenezea juisi na ukauza na ukapata faida kubwa tu. Na mtaji wa hii biashara ni mtaji mdogo sana. Lakini pia biashara nyingine ya tatu ni biashara kutengeneza ice cream. Ice cream haihitaji mtaji mkubwa, unaweza ukatengeneza ice cream, na kama una friji ya kugandishia basi unaweza ukaenda kwa mtu ambaye ana friji na ukawa unamlipa kiasi kadhaa, labda nitakulipa kiasi hiki uweze kunigandishia ice cream zangu, na unaenda kuuza na unapata faida yako nzuri tu. Lakini pia biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya ambayo ni biashara ya nne hiyo, ni biashara ya kukaanga chipsi, lakini pia miogo, viazi vitamu, yani vitu vidogo vidogo. Na chipsi sio zile ambazo kwamba unaanza kuuza kuanzia 2500, unakaanga chipsi ambazo unaweza ukatafuta kipimo cha 500, 1000, yani ndogo ndogo, pamoja na miogo. Biashara hii ina hela sana. Unaweza ukaona watu wanaofanya biashara hii kama hawana hela, lakini biashara hii nikwambie ina hela na mtaji wake ni mdogo. Lakini pia unaweza ukafanya biashara ya kuuza mboga mboga. Unaweza ukaenda kununua mboga kwa bei ya jumla, mboga za majani, lakini pia samaki, dagaa, ukapita kutengeneza mtaani na ikakulipa vizuri tu. Na biashara hii haihitaji mtaji mkubwa. Lakini pia biashara ya sita ambayo unaweza ukaifanya ni biashara ya kuuza mtumba. Unaweza ukaenda kununua mabeli ya mtumba, au unaweza ukaenda kuchagua sehemu wanauza kwa bei rahisi na wewe ukawa unapitisha mtaani ukapandisha kidogo na ukapata faida yako nzuri tu. So biashara ya kuuza mtumba ni biashara ambayo inahitaji mtaji mdogo, lakini pia unaweza ukapata faida kubwa. Biashara ya saba ni biashara ya kupika vitafunwa. Kwamba unaweza ukapika vitafunwa ukauza, na maeneo ya kuuza unaweza kwenda kuuza sehemu zenye watu wengi kama shuleni, hospitali, stendi, na ukapata faida kubwa. Biashara ya vitafunwa ni biashara ambayo haihitaji mtaji mkubwa sana, lakini pia ukifanya unapata faida pia. Lakini pia biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya na ukapata faida kubwa basi ni biashara ya kufundisha tuition. Kwamba unaweza tu ukatafuta eneo lako zuri na ukaweka matangazo, ukapata wanafunzi, ukawafundisha. Biashara hii haihitaji mtaji mkubwa sana. Unaweza ukawafundisha hata chini ya mti na ukapata faida yako nzuri tu. Biashara nyingine basi ni biashara ya kilimo cha mboga mboga. Kwamba kama una eneo basi unaweza ukatumia eneo lile kwa kulima mboga mboga mbalimbali, chainizi, mchicha, mnafu, na ukawa unawauzia watu ambao wanaweza kwenda kuuza reja reja, au unaweza ukauzia watu kwa reja reja au kwa jumla, ni wewe tu. Lakini pia biashara hii haihitaji mtaji mkubwa. Kikubwa unachotakiwa ni uwe na eneo. Kama una eneo basi biashara hii ni biashara nzuri na ambayo unaweza ukaifanya. Lakini pia biashara nyingine ni biashara ya kufanya usafi majumbani mwa watu. Kuna watu wengine wako bize, hawawezi kufanya usafi mara kwa mara majumbani kwao. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda kuwafanyia usafi, yani wewe hapo mtaji wako ni wewe kununua vifaa vyako vya usafi kama vile fagio, dekio, na vingine vingi. Kwa hiyo biashara hii nayo haihitaji mtaji mkubwa na unaweza ukafanya ukapata faida yako nzuri. Basi Mpenzi mtazamaji wangu wa Shine Skills, hizo ndo biashara 10 ambazo nimekuletea siku ya leo ambazo unaweza kufanya kwa mtaji mdogo kuanzia 20,000 mpaka 100,000. So, hebu zitilie maanani biashara hizi na ujaribu kuzifanya. Lakini pia nipende kukaribisha katika chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuacha maoni yako na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazotoka kila siku. Karibu sana, asante.